Unajua, nimeshangaa baada ya kusikia hizo taarifa kwamba hajamuoa. Hakuna kitu ambacho kinatupoteza sisi wanaume kama mapenzi. Yaani mapenzi ni kitu ambacho ni kizuri alafu ni kibaya pia. Na namshukuru Mungu niko vizuri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mungu ametupa pumzi sisi wengine, basi tunamshukuru yeye. Taarifa za marehemu Osmani nimezipata nikiwa huku huku Chanika. Chanika Mnarani wanaita, ndo nilipopata mimi hizi taarifa, au kwa jina lingine wanaita kwa wapi Urembo, ndo nilipozipata hizo taarifa. Lakini mimi taarifa nilizipata kwanza, nilipokea msiba wa taarifa bila kuona, kwa sababu nilipokuwa naishi mimi ni kama nyumba ya sita ama ya saba ndo alipokuwa nakaa marehemu Osman Nyanza. Wakati sasa mama mwenye nyumba yangu ananiambia, bana, hapa kuna msiba, kuna mtu amefukiwa, ameuliwa na mkewe. Sasa kwa bahati nzuri mimi nikatoka. Nikasema hebu ngoja nitazame kwanza, huenda nikaona. Baada ya kutoka nikaona hakuna watu kwa sababu nyumba zilikuwa zimezinga. Nikasema na mimi nilikuwa ninapilika za kuandaa iftari. Nikaingia ndani. Baadaye sasa kama mida ya saa 11 hivi nikaona message ambayo ya mtu aliposti kwanza, akanitumia message. Akamwambia, kwani Osmani kafanya nini tena? Amefariki kwa kisa gani au kitu gani? Akaniambia bwana ameuliwa na amefukiwa. Nikasema wapi? Chanika. Sasa baada ya kupata zile data, yule ananitumia voice note anaitwa Sonia, ndo nikajua sasa kumbe mtu ambaye aliyefariki mimi namfahamu, japokuwa hapo nilipohamia na kama wiki hivi. Nikasema imekuwaje tena? Ndio ina maana ikabidi na mimi nichukue data za watu, kisa nini, ilikuwaje, ndo nikapata hizo taarifa kwamba hapa ndo alipokuwa anaishi na kifo chake kimetokea kwa namna hiyo na amefukuliwa ilikuwa ni tarehe 16. Yeah.
Naam, mimi Athumani ni mtu poa sana. Mimi nilipata bahati ya kufanya naye kazi kadhaa.
Yeah. Ndio.
Kwako alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu pia naamini umewahi kufanya naye kazi mbili tatu, na kama kazi zimekwisha kutoka, unaweza pia kutuambia ilikuwa ni kazi gani
Yeah. Kiukweli kweli nishia kufanya naye kazi, nilifanya kazi na yeye pamoja na Madebe inaitwa Mahari, tulikaa huku huku kambi Chanika muda kidogo kama miaka 4 5 hivi. Nilifanya na kazi, ni mtu mmoja poa sana, ni kijana ambaye alikuwa ni mstaarabu, yani unajua, yani anafanya kazi kwa uweledi. Ni mtu ambaye ukiwa unatoa sauti ndogo kwenye mambo yetu anakuambia bana, unajua ile kukuhendo mtu yani. Na nimejaribu kukaa naye vitu vingi sana, aliwahi kunipa ushauri kwamba unaweza pambana, sanaa yetu inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikimkumbuka matukio yake, ukiachana na kazi tuliofanya na sehemu nyingi tofauti tulikuwa tunaonana, kiukweli ni pigo kubwa na naumia zaidi kutokana na yani kifo chake, yani kifo kinaniumiza, yani inanifanya sasa hivi yani niwe nafikiria wanawake pia nawafikiria, pia nafikiria yani kwa nini yani mtu unaenda kumdhulumu nafsi yake bure bila sababu ya msingi. Hivi vitu vya mali na vitu vingine vipo, lakini wasanii maproducer imetugusa kiukweli yani sisi wasanii pamoja na maproducer imetuuma yani kama binadamu na kama mwenzetu yani.
Sawa. Na watu wanasema huyo mwanamke ambaye watu wanahisi kwamba atakuwa amefanya hivyo, ni mwanamke ambaye hakumuoa, ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye tu.
Yeah.
Sasa wewe ni mwigizaji kama mwalimu wa jamii, kwa kisa cha kifo cha Bwana Athumani, una lipi la kuambia vijana ambao wanatarajia kuoa au wanaishi na wanawake katika mifumo ya hivyo?
Ndio. Unajua, nimeshangaa baada ya kusikia hizo taarifa kwamba hajamuoa. Ni sio taarifa nzuri pia kwa sisi Waislamu. Lakini pia unaweza pia ukaoa na mwanamke pia akawa mbaya pia. Unajua roho ziko aina mbili, ya nje na ya ndani. Ya ndani ina vitu vingi sana inaficha, ya nje huwaga kuna vitu pia inaficha na inaonyesha. Kwa hiyo kwa sisi vijana tutakuwa tuangalie sana watu sahihi, tujaribu pia kuwauliza maswali kama mtu ambaye alikuwa na mali au kitu chochote cha thamani, ajaribu kumuuliza mtu wake, yani kama kumdisi ajue roho yake zaidi. Lakini kuna wakati mwingine tunajisahau kwa sababu bwana, hakuna kitu ambacho kinatupoteza sisi wanaume kama mapenzi. Yaani mapenzi ni kitu ambacho ni kizuri alafu ni kibaya pia. Unaweza ukaoa pia mke akawa hivyo hivyo tu, lakini tujitahidini sana kwenye kuwachagua watu sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo, jicho lako linaweza likaona sahihi kwa muono yani, Unajua, lakini sasa kwake yeye akawa sio sahihi kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Huenda leo ukasema huyu ndo mke wangu, alafu ndo akawa adui pia. Wenyewe wanasema wapenda nao, yani waachana nao ndo watu ambao wagomba nao pia. Hivyo yani.
Basi sisi tukushukuru kwa wakati wako, pole sana kwa msiba.
Asante sana. Pole kwa sote inshallah.